Kampuni ya kutengeneza magari ya Scania nchini Sweden imeadhimisha miaka 60 ya uwepo wake hapa nchini kwa kutambulisha gari linalotumia teknolojia ya gesi, ikiwa ni juhudi za kampuni hiyo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Utambulisho wa gari hilo umefanyika katika makao makuu ya kampuni hiyo hapa nchini yaliyopo Vingunguti, Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja. Akiongea na wafanyakazi wa kampuni ya Scania, balozi wa Sweden nchini Charlotta Ozaki Macias ameeleza kuwa sanjari na uwepo wa kampuni hiyo, pia Tanzania na Sweden zinaadhimisha miaka 60 ya ushirikiano baina ya nchi hizo, huku kukiwa na mambo mengi ya kujivunia. Balozi Macias alibainisha kuwa kwa sasa Tanzania na Sweden zina changamoto tofauti ukilinganisha na zile zilizokuwepo miaka 60 iliyopita, ingawa zote zinakabiliwa na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ambalo kwa sasa ni tatizo la kidunia. Alieleza kuwa hatua ya kampuni ya Scania kutengeneza magari yanayotumia gesi itapunguza uharibifu wa mazingira na gharama za uendeshaji.
This truck is run on compressed natural gas and can also be converted to run on biogas. So this reduces emissions, CO2 emissions, with around 90%. And the cost also reduces drastically because you don't need to use any diesel or petrol. It's good technology that Sweden has been developing for many, many years. And we're happy that it's been launched now through Scania in Tanzania.
Yeah. And Sweden is fighting for climate change because it has been evident everywhere. Its impact is affecting especially poor people. But how in Tanzania you are capacitating the country to embark on that move?
Sweden has been here for 6 years, so we're celebrating 6 years of cooperation. And we have been investing a lot together with our Tanzanian partners in clean energy. And so this is part of our cooperation with Tanzania. When it comes to climate change, Sweden has had a very, how should I say, very active climate policy for a long time. And in that, it's included to support innovation, new technology that will move us away from fossil fuel.
Okay, we want to hear Sweden commitment to help Tanzania to be able to match with this pace.
Yeah.
Yes.
So during 60 years, Sweden has invested around 10 billion US dollars in cooperation with Tanzania. And we are working in the field of environment and climate and energy, many other areas, of course, because we are a long-standing partner with Tanzania. So, for example, we're supporting this, but also clean cooking, agroforestry, blue economy. So we engage in many areas that are of importance for Tanzania, but also for the global health of nature and climate.
Okay.
And